Ya Mtakatifu Yohane Mtume na Muinjili. Wazazi wa Yohane walikuwa, baba alikuwa Zebedayo, mama Salome. Na huyu Yohane alikuwa na ndugu yake pia ambaye ni mtume, ndio yule tunayemwita Yakobo Mkuu. Hawa wawili Yohane na Yakobo walikuwa motomoto, na ndiyo maana Kristo aliwaita Boanerge, kwa motomoto kabisa. Kama mnavyokumbuka kwenye maandiko matakatifu, kuna wakati ambapo Kristo anapita Samaria na watu hawapendi kumkaribisha. Hawa wawili walisema, tuagize moto kutoka mbinguni waangamize. Walikuwa motomoto sana hawa. Yohani alikuwa mseja, hakuwa ameoa. Na huyu ndiye yule ambaye katika maandiko matakatifu tunasikia kwamba yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Kristo alimpenda sana Yohane. Yohane alikuwa mojawapo wa wale mitume watatu ambao walishuhudia matendo kadhaa ya Kristo ambayo haikuwa kawaida. Moja ni ile kwenye mlima Tabor ambapo Kristo alibadilika sura, akawa anang'aa, mavazi yake akawa anang'aa. Alafu pia wakati Kristo anaenda kwenye mateso kwenye ile bustani ya Getsemani, basi walikuwepo mitume hao watatu, Petro, Yakobo na Yohane. Kwa hiyo Yohane alikuwa pia pale. Kwa hiyo alishuhudia matendo ambayo si ya kawaida ya Kristo. Yohane ndio yule ni mtume pekee ambaye aliyesimama chini ya ule msalaba wa Kristo. Kristo alipokuwa msalabani pale wakati walipomsulubisha. Mitume wengine walikuwa wamepotea zao, walikuwa wamepotea kwa sababu ya hofu. Huyu ndiye aliyesimama pale, mtume kama mtume pekee ndiye aliyesimama pale. Ni wazi na wale wakina mama wengine akiwepo mama yake Kristo. Kwa hiyo unaona alikuwa kipekee kabisa huyu mtume Yohane. Na ndio huyu ambaye Kristo alimkabidhi mama yake pale msalabani. Kristo alimwambia Yohane, tazama mama yako. Na tunaambiwa kwamba Kristo alimchukua Bikira Maria kwenda kuishi naye. Yohane alihubiri sehemu mbalimbali, Asia ndogo na sehemu za Efeso. Alianzisha makanisa 7. Yohane ndiye mtume pekee kabisa ambaye alikufa kifo cha kawaida. Huyu Yohane. Wengine walikufa kifo cha kifodini, yaani waliuawa, lakini Yohane alikufa kile kifo cha uzee, kwamba mtu anaishi mpaka mwili umechoka na unakufa. Yohane katika uzee wake tunaambiwa kwamba wakati ambapo sasa ameshindwa sasa kuhubiri huko, alikuwa na maneno machache tu ya kusema, wanangu pendaneni. Hayo tu, wanangu pendaneni. Sasa hata na watu walikuwa wanamuuliza, sasa wewe mzee, yani huna kitu kipya, kila siku unatuambia wanangu pendaneni, wanangu pendaneni, huna kipya? Yeye aliwaambia kwamba ni agizo la Bwana, na mkifanya hivyo mtakuwa mmetenda jema. Basi huyo ndio Yohane ambaye leo hii tunafanya sikukuu yake, yule mwanafunzi ambaye Kristo alimpenda. Na kwa kweli ndio yule ambaye ni mtume wa kwanza kuamini katika ufufuko wa Bwana, kama tulivyosikia katika Injili. Maria Magdalena alipoenda kutoa taarifa kwamba kaburi ni wazi, basi Yohane na Peter walikimbia kwenda, na kwa sababu alikuwa kijana akawahi kufika kaburini, lakini hakuingia. Akasubiri kwanza Petro aje, na Petro akaingia kwanza, naye akaingia, akaona sanda ile vitambaa vimewekwa pembeni huko, na tunaambiwa kwamba aliamini. Kwa hiyo alikuwa mtume wa kwanza kuamini katika nini? Katika ufufuko wa Bwana. Basi huyo ndio Yohane ambaye leo tunamkumbuka na tunamuomba tuombee sisi vijana. Yeye alikuwa mseja na vijana ni waseja, ni wazi. Tunaomba ninyi vijana ili kuweza kuishi kadiri Mungu anavyotaka. Mmuombe awasaidie muishi kadiri Mungu anavyotaka. Kupendana kama alivyokuwa anaagiza kila wakati, wanangu pendaneni, wanangu pendaneni. Basi ni Yohane Mwinjili. Sasa ngoja nirudi kwenu ninyi vijana. Kuna machache tu hapa ya kuongelea kuhusu nini vijana ambao mmekuja hapa kumshukuru Mungu, Mungu aliyewalinda mwaka mzima, mnakuja hapa kutoa shukrani kwake, na wakati huo huo kumuomba wasaidie katika maisha yenu. Sasa hapa kuna mambo yanayowakabili vijana wa Katoliki. Kuna mambo kadhaa hapa. Mambo yanayowakabili vijana wa Katoliki. Moja, imani na ulimwengu wa kidijitali. Imani na ulimwengu wa kidijitali. Siku hizi kuna vyombo mbalimbali vya mawasiliano, na ambacho tumekizoea ni nini? Walao ni hizi simu ambazo tulizonazo. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza ikakuvuruga ukashindwa kusali ipasavyo. Kuna wengine ambao mnakuta labda anasali na labda simu iko hapo, simu inaanza kuita, kwa hiyo ataacha sala kwanza, atasikiliza simu na baadaye tena anarudi kwenye sala. Kwa kweli hiyo huwa haipendezi. Kama unasali ni kusali, simu ikiita na tena ni vizuri basi kama unasali na simu yako utaki kuizima, ukaweka kwenye silence ili isikuvuruge. Kwa hiyo kuna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo pia katika hivi vyombo vya mawasiliano kuna mambo ambayo yanapingana na mafundisho ya Kanisa Katoliki. Kwenye vyombo vya mawasiliano yako mengi sana yanayopingana na mafundisho ya Kanisa Katoliki, au tuseme kwa maneno mengine, Kanisa Katoliki linapinga mambo hayo. Yapo mengi. Ninyi ulimwengu wa vijana mnajua mengi yaliyopo kwenye vyombo vya mawasiliano, hata kwenye simu zenu. Mambo ambayo tunapenda kuyangalia yako mengi mengi tu, lakini kanisa halishabiki ya namna hiyo. Sasa tufanye nini sasa? Solution nini? Tunaambiwa kwamba tutumie hivi vyombo vya mawasiliano kwa busara, tuwe makini. Usitumie chombo hicho cha mawasiliano kifae nini, kikuharibie maadili yako. Usikubali kikuharibie maisha yako. Ukitumia vibaya, kwa kweli kitakuharibia maisha yako haraka sana. Kwa hiyo tuwe makini, vyombo vya mawasiliano visituharibie maisha yetu. Mbili, utambulisho na kuthaminiwa. Katika ulimwengu wa vijana kuna shinikizo la kutaka kutambuliwa na kuthaminiwa katika jamii. Lipo shinikizo hilo, sababu kundi la vijana kwa kweli katika jamii ni kubwa sana, kubwa. Naona jinsi leo palivyofurika vijana hapa, mpaka kule, mpaka huko na nyuma, na wengine mpaka kwenye miti kule.
Vijana ni wengi kweli, ni kundi ambalo ni kubwa, na kuna pale ambapo wanataka kundi hili linataka katika jamii na lenyewe litambulike na kuthaminiwa, sio kutambulika tu, na kuthaminiwa, kwa sababu ni kubwa na lina mchango wake katika jamii. Sasa tufanye nini? Tukumbuke kwamba wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na kwamba utu wa mtu ni muhimu. Utu wa mtu ni muhimu. Jamii itambue kwamba hata vijana na wenyewe wapo katika jamii na utu wao unapaswa kufanya nini? Kupaswa kuthaminiwa. Tatu, shinikizo kutoka kwa rika na maadili. Rika, yani rika lako ni wale ambao tuseme vijana uko rika moja. Kwa hiyo kuna lile shinikizo kutoka kwenye hao tunaita age mates kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine kuna maadili. Upande mmoja ndio hiyo shinikizo la age mates, na upande mwingine kuna maadili. Kwa hiyo kijana anajikuta katika shinikizo la kuendana labda na wakati, kuendana na wakati. Na vijana wanapenda kuendana na wakati, hasa inapotokea mambo ya fashions, inapotokea fashions, basi kijana anataka kuendana na wakati. Na mojawapo ni mfano mavazi, mavazi. Kuna kipindi ambacho vijana wavulana tokea fashion fulani hivi, si hata si katakei kitu namna gani sijui, ile suruali kama inaning'inia. Kwa hiyo kijana anajikuta kwamba kijana Mkatoliki kwamba age mates wake wanashabikia kitu cha namna hiyo. Sasa na yule Mkatoliki ana ona ni kama haiendani na dini yangu, mbona haviendani? Na tena utakuta kwenye nani, utakuta mbele ya makanisa kwenye mlango mkubwa wameweka kwenye geti kule mavazi yanayoruhusiwa na mavazi yasiyoruhusiwa. Kwa hiyo katakei ni mojawapo ya mavazi ambayo hayaruhusiwi, utakuta pale. Au kwa mabinti utakuta wameweka mavazi fulani sijui nini ambayo bila mabega, yani mabega yako wazi au mpasuo wa ajabu na nini, unakuta wameweka pale vitu vya namna hiyo. Sasa ni kuna mtindo au fashion ambayo inatokea kwa wakati. Kwa hiyo kijana anajikuta sasa nikishabikia hiki, lakini kwa upande mwingine ni kama hakiendani. Kwa hiyo ni shinikizo liko pale. Siku hizi sijui fashion ikoje, sijui kwa vijana, labda suruali nyembamba kama bomba sijui, alafu tena fupi na viatu bila nini socks, labda kitu namna hiyo. Sasa fashion ya vijana siku hizi. Na wakati mwingine labda anaweza kavaa kiatu ambacho ni kikubwa sana kama ngalawa hivi, unafikiri kama mtu anataka kwenda kuogelea au nini, kuna vitu vya fashion za vijana. Kwa hiyo sasa, yani kuna vya namna hiyo, shinikizo kutoka kwa age mates kwamba wanashabikia kitu namna hiyo, lakini kwa upande mwingine wa maadili naona kama vinapingana. Kwa hiyo kijana yuko hapo. Sasa kijana afanye nini au suluhisho nini? Jitahidi kulea vizuri dhamiri yako. Jitahidi. Alafu pia kuna shinikizo, kijana anatarajia jambo fulani, kuwa kitu fulani, mtu fulani huko baadaye. Kuwa mtu fulani huko baadaye. Kwa hiyo hiyo ipo. Sasa kuna Wakati fulani tena ilikuwa hapa hapa, kulikuwa na graduation ya vijana hao wa Maruku. Nikawa niliwaambia kabisa, unaweza kukuta kwa kweli kuna klipu ambayo ilipita wakati fulani, wala sio muda mrefu sana, darasani, naonyesha darasani, na hiyo picha imepigwa kwa juu. Huyo alipiga picha imepigwa kwa juu. Sasa yale madawati wamealebo, dawati limeandikwa fulani hapo, limeandikwa hapo, na kwamba wanafunzi ambao walimu ni wale wale, ilo darasa tuseme walimu ni wale wale, masomo ni yale yale, alafu mitihani ni ile ile. Haya, kinachokuja kutokea baadaye kwa hawa watu ni nini? Watu wote ambao walikuwa na walimu wale wale, masomo yale na nini, kinachokuja kutokea baadaye ni nini? Ndio sasa wamelebo kwenye yale nani, kwenye yale madawati sasa. Na ukiangalia na utakuta wamelebo, wameandika haya, mkurugenzi, dawati moja limeandikwa mkurugenzi, dawati lingine limeandikwa omba omba, dawati lingine limeandikwa ameshakufa, dawati nyingine limeandikwa si daktari, lingine mchungaji, nyingine hana makwao, ya mzuraji hana makwao, jingine jambazi. Naona yaani kwamba darasa lile lile moja, walimu walikuwa wale wale, mitihani na kila kitu kile kile, lakini ukija kuangalia baadaye maisha ya hawa watu hawa baada ya kumaliza shule tofauti. Inashangaza, kwa nini yule amekuja kuwa vile, kwa nini yule amekuja kuwa vile? Sasa kwa hiyo kijana anajikuta sasa katika ulimwengu kwamba huko baadaye ninakuta na hiyo changamoto, baadaye itakuwaje maisha yangu, itakuwaje? Kwa hiyo kilicho muhimu nini? Tumtegemee Mungu, vijana, tumtegemee Mungu na tujue kwamba Mungu anatujali, na kama tukiwa karibu na Mwenyezi atatubariki katika maisha yetu, na maisha yetu ya baadaye yatakuwa mazuri. Haya, tano, mahusiano na upendo. Mahusiano na upendo. Sasa hivi kuna athari za hivi vyombo vya mawasiliano kwenye mahusiano. Vyombo vya mawasiliano vina athari kwenye nini? Kwenye mahusiano. Siku hizi kuna vijana wanatafuta wachumba kwenye mitandao. Sio uso kwa uso tena, mtu anatafuta mchumba kwenye mtandao. Sasa ni kuwa makini. Ni vizuri kama ni mchumba unamuona uso kwa uso. Kwa mfano kama leo kuna fursa kubwa kabisa, yani uchaguzi ni mkubwa sana. Uchaguzi ni mkubwa. Uchaguzi ni mkubwa. Ona vijana wote hao waliofurika hapa, kwa kweli uchaguzi ni mkubwa. Sasa hii kutafuta mchumba kwenye mtandao. Na tena unayempata kwenye nani? Unayempata kwenye mtandao, labda profile ameweka picha ambayo si ya kwake, labda ya mtu mwingine. Ameweka mtu mwingine anavutia, labda dada ni dada yake au kaka yake, yaani ameweka mtu mwingine ambaye sio yeye, sio mhusika. Basi wewe ukiangalia namna hii unaona kwamba huyu ndiye. Sasa ilitokea sehemu fulani hivyo hivyo katika mtandao, watu wanachumbiana katika mtandao, basi sanana picha na nini, okay, huyu ananifaa mzuri kweli. Basi baadaye anamwalika, karibu uje, maana ilikuwa ni nchi nyingine. Kwa hiyo yule anakuja, anapanda ndege, anakuja kwa huyu mchumba ambaye amempata, ambaye amekutana katika mtandao. Kwa hiyo anaenda kumpokea na ameandika bango. Siku hizi kwa mfano kama ukienda uwanja wa ndege kumpokea mtu, wakati mwingine inabidi uende una nini na labda na kabango hivi.
basi ambalo na jina lake, au kama umetuma mtu unakuwa na hivyo. Basi huyu mtu amekuja, lakini anaona kwamba ni mbona tofauti. Alafu mbaya zaidi anaona kwamba anatembea mlemavu, ni mlemavu. Kwenye profile yake pale unaweza kuona kwamba ni mtu kichwa tu kinaonekana, lakini kwa chini hujui anaonekanaje. Unaonekanaje hujui. Kwa anakuja kukuta kwamba hivi ndio wewe, ndio mimi. Ni masikitiko makubwa, akajikuta katika masikitiko makubwa sana. Kwa hiyo kuna athari sasa ya hivi vyombo vya mawasiliano, ikiwa mojawapo ni hiyo kwamba vijana wanatafutana kwenye mtandao, kuchumbiana na kadhalika, lakini kwa kweli ni kuwa makini. Sita, imani na kanisa. Na imani na kanisa. Kijana wakati mwingine anajisikia kuwa mbali na kanisa kwa namna gani? Kwa mfano kijana ambaye anasoma, na mahali ambapo anaposoma labda chuoni, labda kanisa Katoliki liko mbali, angependa lakini kanisa liko mbali. Kwa hiyo anashindwa kwenda kanisani. Au pressure ya masomo inamfanya kwamba yani asiende, anaona kwamba hapana, huu muda ambao anaenda kanisani mpaka si ibada ya misa inachukua si masaa mawili, ungekuta ameshasoma point kadhaa, ameshashusha point kadhaa. Kuna sehemu fulani vijana chuoni huko, alafu kuna Ijumaa Kuu, alafu kuna njia msalaba ambayo inatoka ile ya kutembea, sio ndani ya kanisa, mnatoka sehemu moja mfano kama ilivyo kwenye miembe kule na kadhalika. Basi mtu wameshaanza kusanyika, baadaye ametoka chumbani kuangalia, lakini hapo naona kwamba kuzunguka kote huko na kurudi nitakuwa nimepoteza muda, lakini kibaki chumbani nitakuwa nimeshameza material ya kutosha. Kwa hiyo alitoka na kachungulia, baadaye akasema kwamba mwache Yesu tu ateseke mwenyewe. Akarudi kwenda kusoma, mwache Yesu ateseke mwenyewe. Sasa kwa hiyo kuna pressure namna hiyo, shinikizo la namna hiyo la masomo. Kwa hiyo wakati mwingine kijana anafika mahali hata anaumia kwamba sijaenda kanisani muda mrefu kwa sababu labda ya masomo au kwa sababu ya shughuli ambayo anayofanya kumpatia kipato kiuchumi inamfanya kwamba pengine akose muda kufanya nini, muda wa kwenda kanisani na kadhalika. Kwa hiyo kuna kitu namna hiyo, imani inamtaka hivi na kanisa linasema hivi. Sasa mtu jitahidi, usiache nini? Usiache kanisa, shughuli za kanisa kwa sababu ya pilika pilika za maisha. Na tujitahidi kupokea sakramenti. Nimefurahi sana kuona leo vijana wengi wanaungama. Mapadi walikuwepo huko, nawashukuru mapadi kwa kazi kubwa waliofanya. Vijana wengi wanaungama. Kwa kweli inatia moyo, inatia moyo. Na wengi waliungama kabla ya sikukuu ya Christmas bila shaka, si ndio? Ndio, naona. Kwa hiyo inatia moyo kuona vijana wanaona kwamba sisi ni wadhambi, ngoja tujipatanishe na Mungu. Ni jambo lenye kutia moyo kuliko ambapo kute vijana kabisa wanaamua kabisa, hakuna sababu ya kufanya nini? Hakuna sababu ya kuungama. Hapana. Tujitahidi kupokea sakramenti na Ekaristi. Tunapofika kwenye ibada ya misa, kupokea Ekaristi ni wazi. Tunapokea Ekaristi kama mioyo yetu iko safi. Saba, kuna lengo, wito na hali ya baadaye. Kijana ana wasiwasi ya hali ya baadaye na ana shinikizo la kutaka kufanikiwa katika maisha yake. Ana hofu ya baadaye huko. Kijana ana hofu ya baadaye kwa sababu mambo ya baadaye tuyajui. Nitakuwa na kazi gani? Nitapata labda mchumba wa namna gani?
Nitakuwa na familia ya namna gani? Kwa hiyo kuna hilo. Haya, kijana pia kuna mwingine ambaye mpaka sasa hivi pengine hajatambua vizuri wito wake. Hajatambua vizuri wito wake kwamba mimi nimeitwa kuwa mtu wa ndoa, mimi nimeitwa sijui kuwa mtawa, au mimi nimeitwa sijui kuwa padri, au mimi nimeitwa kuishi pekee, yani bila ndoa, bila nini, kubakia.